Mimi mara ya mwisho unajua tulikutana wapi? Mimi na wewe. Ehe, lakini wewe ukawa kwenye gari, sisi tulikuwa tunaendelea na shughuli zetu. Kidoa, kwa fununu ambazo nilikuwa nazo ni kwamba kijana watu walikuwa wanataka kabisa kufunga ndoa na wewe.
Mm. Nani Msuva Junior?
Msuva Junior alikuwa anampenda vibaya mno.
Mm. Mm.
James.
James huyo mdogo wake na Msuva.
Mm.
Wana umechangamka kidogo.
Kwa hiyo manake ukidoa ndo kamtenda.
Kidogo kama umwacha kijana watu.
Mimi sijui, unajua nini nikwambia huko nilikotoka, niliambiwa ukiuliza swali ambalo ulijui, bora uimbe.
Mm. Mm.
Unajua ukiwa mahakamani unaambiwa wewe kataa kila kitu.
Bora uimbe.
Sasa mimi mganga wangu.
Nani alikuelekeza hivyo?
Kwa nini katufanyia hivyo?
Yaani sielewi.
Ni kweli ulikuwa na mahusiano na Msuva?
Kiukweli hivi mimi nikiwa tayari kuzungumzia mahusiano yangu nitakuja hapa.
Ehe.
Mm.
Ehe.
Nipo kwenye mahusiano lakini sijui yanahusiana na nini.
Hi.
Sasa nikishajua yanahusiana na nini, nitakuja hapa hapa
Eh.
Kwa hiyo manake Juma aelewi Msuva anakuwapo kwenye
na hayo mahusiano yangu.
Au hawapo.
mahusiano ama hawapo kwenye mahusiano
Yaani sijui mahusiano yangu yanahusiana na nini na sijui nisemeje, lakini singependa pia kumzungumzia cause nipo kwenye mahusiano yangu serious
mengine.
Ambayo sio Msuva tena, sio James.
So Msuva.
ambayo yanahusiana. Sasa mimi sijui huko mnapoongelea mimi siwaelewi.
Mm.
Ama nilishai ku expose kwamba ni mchumba wangu ama ni mpenzi wangu.
Mm.
Watu
Watu wa karibu
Sijawahi.
Watu wa karibu
tunajua. Watu wa karibu tunajua.
wamekuona.
Juma anasema kasha kuona sehemu.
Sio kweli huyu, sio kweli. Hamna anachokijua.
Watu wanakuona ujue.
Bi harusi mwenyewe nilikuwa najiandaa kutoa michango jamani.
Aya.
Kidoa, hizi fununu ambazo zilikuwa zinaendelea, ulikuwa unasafiri sana kwenda Mombasa. Watu wakasema kwamba Kidoa ana mahusiano na mume wa mtu Mombasa. Na moja ya vitu ambavyo vilinifikia mikononi mwangu, nadhani unajua. Na hisi huyo ni mke wake. Alinitafuta na kunipa fununu kwamba kweli Kidoa, Juma ongea na Kidoa kwamba amuache mume wangu, please please please. Umeshaachana na mume wa mtu.
Yaani yule alokutafuta ndo mke wa huyo mume wa mtu.
Nahisi alikuwa kwa sababu alikuwa analalamika kwamba kwa njia yeye kwamba mwambie Kidoa achane na mume wangu. Juma anatembea na hapo napoona hiyo hotelini hapo hapo mume wangu halali ndani kwa sababu ya Kidoa. Kidoa akija huu
Aya.
Mm.
mji mume wangu anasawajika.
We, jamani Kidoa, kwa nini unafanya hivyo?
Yaani hivi.
Kidoa na shepu yako hiyo unaenda kuvuruga wale watu wa Mombasa.
Mm.
Asikia niwaambie, mimi Kenya napapenda kiukweli na Mombasa naendaga mara nyingi, hata before sina mwanangu mimi Kenya napapenda. Yaani naona kama ni nyumbani kwangu papili.
Mm.
Umeona eh?
Ndio ndio.
Yes, kwa hivyo na tayari nilishaambiwaga nikikubali kuwa msanii nikubali mazuri na mabaya yote kutupiwa. Ushaona? Kwa hivyo kuhusiana na huyo mtu niliona kweli Juma ulipost na nini.
Mm.
Sasa sijaelewa, haikuniumiza sana kwa sababu labda tu nilihisi kuna mwanamke tu huko au ni mtu tu katokea tu huko amejisikia kuchat na Juma, atatumia njia gani ya kuongea na Juma ndio ya kumpa umbea.
Kakurupuka.
Umbea gani ambao mimi mwenyewe siujui. Unaona? Sasa mwisho siku naona sawa, pengine labda kwa sababu ameniona mimi napenda sana Mombasa na wakati nimeenda wakati huo labda ndo sekeseke limetokea la mume wa mtu kuibiwa akaonekana nani? Mtanzania Kidoa.
Mm.
Pengine labda pia hata sura yangu nayo imefanana
Kidoa.
Juma anasema unatumia silaha yako vibaya
na
Sila yako
hapana, hapana, mimi naendaga kuspendi kwa pesa zangu za huba.
kuchukua ume za watu.
mama za huba.
Pesa za huba hizo.
Pesa zangu za huba ndo zinazonitoa. Mpaka sio mara moja naendaga na wazazi wangu, mamangu, mwanangu, wadogo zangu, tunasafiri nikipataga off ya
Wewe.
Mm.
shooting.
Ebu Kidoa, samahani, samahani, nikusumbue kidogo. Ebu simama kidogo.
Mm.
Tafadhali.
Hapo kwenye kusimama inatakiwa usimame, maana pia nina
Simama kidogo.
Sitaki.
swali.
Sitaki.
Simama kidogo, alafu nivute picha ya yule mke wa mtu kwanza.
Watu wa Instagram
Ana
Mm.
Haya.
haki ya kuibiwa au kusamehewa?
Mm. Hebu
Hebu simama
Aka
simama kidogo hapo.
kidogo.
sitaki.
Kidoa.
Kidogo kidogo kidogo.
Kidoa pia watu wanasema Instagram kuna namna kama unajiedit kidogo,
Sitaki.
Anajibinua.
Mbona mzuri?
yani unajibinua, lililokuwepo sio la live.
Ajibinua tena. Wewe kiti chenyewe kitoshi tu.
Mbona anaonekana live kabisa hiyo?
Basi nyie si mmeniona.
Ndio maana tunataka
Niambie, mimi najua Juma anaga kuweka vitu moyoni. Sema, shika
Kweli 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 kweli
sio pia watu pia
kigodoro.
umeona kweli.
waone. Watu pia waone.
Shika kigodoro.
Kushika maadili kidogo ya utangazaji.
Basi hao wanataka kuniona, siku nitaandaa concept. Jamani, anataka kuniona.
Lakini bwana, lakini kimsingi hapa tunaona hata kiti chenyewe hakitoshi hapa.
Akitoshi kiti.
Sasa watu kwa hivi hatuoni.
Ifs don't lie.
Angalia huyu pia anayechukua haoni. Ndio maana tunasema Kidoa asimame.
Mm.
Kidogo simama kidogo
Hebu simama
Jamani.
tafadhali.
kidogo, simama kidogo.
Dakika 5.
Mbona Juma tumeona suruali ya Juma?
Simama kidogo.
Simama kidogo tu.
Kwa nini
Simama tu kidogo hapo.
Simama kidogo.
tusikuone Kidoa?
Simama shemeji yangu kidogo.
Simama kidogo. Au tumpe tafu, tumpe tafu.
Jamani, pole.
Tumpe tafu.
Shemeji yako kwa nani?
Simama kidogo.
Tumpe tafu. Ngoja tumpe
Pole kwa uzuri. Ya
Pole kwa
Mashallah.
mashallah.
mama.
Mashallah. Pole kwa uzuri Kidoa.
Pole kwa uzuri. Namna hiyo.
Kwa jamani, watu wa Instagram mumkome Kidoa.
Mwache, mwache.
Yuko hivi tena live ndo mzuri zaidi.
Live mzuri sana.
Mashallah.
Mimi napenda rangi yake, hajichubui, ana rangi fulani vya chocolate. Safi sana.
Kidoa, unajua kwenye uigizaji hasa watoto wa kike kuna namna fulani hivi utakuwa unaigiza na watu mbalimbali ambao labda inakupasa director ameona labda uwe na mahusiano na fulani, kwenye labda movie nyingine utakuwa na mahusiano na mtu mwingine, yani hivyo swala la kumove kwenye character yako itategemea na uandishi ulioandikwa. Kuna kitu gani ambacho ndo kinakupaga ugumu sana ukiwa umeandikiwa script, yani kwenye kuigiza?
Kiukweli hakuna kinachonipa ugumu kwa sababu kazi ninayoifanya naifurahia na naipenda. Kwa hivyo vyovyote ni vinavyokuja navipokea na navifanya kama vinavyotaka.
Na havijawahi kukuletea shida kwenye familia yako, mahusiano?
Hapana, hata kidogo.